Wakurugenzi watano na mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wameachishwa kazi kwa makosa mbalimbali ikiwemo uzembe na kushindwa kutekeleza majukumu yao na kuisababishia serikali hasara.
Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdurazak Badru amesema maamuzi hayo yamefikiwa na bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mikopo. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa na Vumilia Mwasha.
Swala hili lilianza mwaka 2016 na 2017 ambapo bodi ya wakurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu iliwasimamisha kazi wakurugenzi watano na mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu wa bodi hiyo ya mikopo. Mapema mwaka huu bodi hiyo iliunda kamati kuwachunguza watumishi hao na matokeo ya kamati hiyo imewatia hatiani watumishi hao kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdurazak Badru kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi.
Watumishi walioachishwa kazi ni wafuatao. Wa kwanza ni Bwana Juma Hamisi Chagonja, huyu alikuwa mkurugenzi wa urejeshwaji wa mikopo. Mtumishi wa pili anaitwa Bwana Onesmus Ngitiri Laiza, huyu alikuwa mkurugenzi wa upangaji na ugawaji wa mikopo. Mtumishi wa tatu anaitwa John Elias, alikuwa ni mkurugenzi msaidizi wa ugawaji wa mikopo. Mtumishi mwingine ni Robert Kibona, huyu alikuwa ni mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji wa mikopo. Mtumishi anaitwa Bwana Heri Lawrence Sago, huyu alikuwa ni mkaguzi wa ndani wa hesabu, Chief Internal Auditor. Na mtumishi wa mwisho ni Bwana Chikira Jahari, alikuwa mkurugenzi msaidizi wa upangaji wa mikopo. Kimeamua kuwaachisha kazi watumishi hao sita waandamizi.
Kwa upande wa mwanasheria wa bodi hiyo Abduli Mtibora amesema rufaa iko wazi endapo hawajaridhika na uamuzi wa bodi ya wakurugenzi.
Wana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 45 baada ya uamuzi huu, na haki hiyo imeelezwa kwenye barua zao za kuachishwa kazi. Kwa hiyo wana nafasi hiyo ya kukata rufaa.
Aidha, mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu Abdurazak Badru amewataka watumishi wote wa bodi hiyo kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo halali ili kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha hasara kwa serikali.
Naam, ni taarifa hiyo ya Ngarayai Kimosa ikisomwa studio na Vumilia Mwasha. Ikiwa ni siku moja tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kuagiza kujengwa kwa barabara yenye miundombinu imara ya kupitisha maji taka kuanzia eneo la makao makuu ya BAKWATA kupitia Kinondoni Shamba hadi Biafra, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameanza kutekeleza agizo hilo kwa kukagua maeneo ambako barabara hiyo itajengwa.
Ujenzi wa barabara hiyo sanjari na ujenzi wa njia ya watembea kwa miguu inayokadiriwa kuwa na urefu wa mita 700 unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.2. Mwanahabari wetu Sam Mahela ameandaa ripoti yenye maelezo kwa kina.
TBC imefika mapema katika eneo hili ambako ujenzi wa barabara unatarajiwa kufanyika ili kuangalia utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli alilolitoa mara tu baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti uliopo makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa kwa ufadhili wa Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco.
Kwa kutumia fedha za Road Fund za mfuko wa barabara za Kinondoni, ninaagiza leo barabara ile itengenezwe kwa ajili ya fedha hii.
Katika kutekeleza agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiongozana na wataalam kutoka wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya maji safi na maji taka DAWASCO wamefika hapa kukagua maeneo ambako barabara hiyo itapita, na baada ya ziara yake akatoa maelekezo ya awali kwa wataalamu hao.
Tumekuja kufanya mambo makubwa matatu. La kwanza ni kuangalia urefu wa barabara nikiwa na watu wa TARURA ambao ndio wasimamizi wa barabara mjini na vijijini. Lakini la pili kuangalia uwezekano wa kupima udongo wenyewe ili kuweza kutengeneza design ya ujenzi wa barabara. Lakini jambo la tatu kuangalia kama kuna nyumba zimeingia kwenye hiyo eneo, utaratibu upi utumike.
Meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Mhandisi Leopold Runji amesema wanachotakiwa kufanya kuanzia sasa.
Baada ya usanifu tutafanya makadirio na kuwasilisha Road Fund Board kwa ajili ya kupata fedha za kufanyia kazi.
Tofauti na nyumba kama hizi ambazo zipo katika eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, pia wakazi wa eneo hili wanalalamikia kwamba hata barabara haipitiki, lakini wengine nao wanapowasaidia wajawazito kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia kumekwepo na changamoto kubwa sana. Lakini ni vyema sasa tuzungumze na wakazi wa eneo la Kinondoni, watuambie pengine ujenzi wa barabara hii ikikamilika kwao ni neema au ni hasara.
Hivi hapa sasa hivi ikinyesha mvua baba, hauwezi kuja sasa hivi. Humu mote maji humu. Hatari baba.
Si changamoto ya kulala nje. Saa zingine tunalala tu hapa, tunaweka matofali, tunatoa kitanda, tunafanya kukaa.
Rashid Mohamed, mjumbe wa shina wa CCM aliyejitokeza kwa ujasiri kumweleza Rais Magufuli changamoto ya ukosefu wa barabara ya uhakika katika eneo hilo, amemshukuru Rais kwa kuwahurumia wananchi wa eneo hilo na kuagiza barabara hiyo itakapokamilika itajwe jina lake.
Nimefarijika baada ya uitikio wa kiongozi amiri jeshi wetu mkuu kuitikia wito wa kutujengea barabara na mifereji na kisha kunipa heshima ya kutajwa jina langu Rashid Mohamed.
Mtazamaji, hizi ni baadhi ya nyumba ambazo zitabomolewa katika eneo hili la Kinondoni Shamba kupisha ujenzi wa barabara, na barabara hii imepewa heshima na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuitwa barabara ya Rashid kutokana na Rashid mwenyewe kuonyesha maslahi ya wananchi mbele kuliko maslahi yake binafsi. Kutoka eneo la Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam, Samaela, TBC.